Na serikali ya Japani kupitia ubalozi wake hapa nchini imesaini mkataba wa shilingi milioni 230 na halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa shule za msingi Nyakato na Kashozi ambazo ziliathiriwa na tetemeko la ardhi mwaka wa jana. Mkurugenzi wa halmashauri ya Bukoba vijijini Mwantumu Dau amesema msaada huo utawanufaisha zaidi ya wanafunzi 1000 wa shule hizo ambao wamekuwa wakilazimika kusomea madarasa mawili tu, hivyo kusababisha kuwepo kwa awamu mbili kwa wanafunzi kuhudhuria masomo, awamu ya asubuhi na awamu ya mchana, pamoja na kuibua kero kadhaa kwa wanafunzi. Balozi wa Japan Masaharu Yoshida amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa serikali yake kupitia mpango maalum wa kuboresha ushirikiano na Tanzania ambao unatoa fursa kusaidia jamii zinazokabiliwa na changamoto za afya, elimu na changamoto za kiuchumi.
Kuihakikisha serikali ya Tanzania kuwa itaendelea kutoa michango yake katika kuisaidia Tanzania kupita mpango.
Kwa hiyo kutokana na hizi pesa tutajitahidi tujenge shule kwa wakati ili tuondoe hiyo adha na dhana ya wanafunzi kurudi muda mbaya.
Balozi Yoshida pia amesaini mkataba mingine mitatu kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha mafunzo ya elimu kwa watu wenye ulemavu kilichopo Yombo, ujenzi wa majengo mbalimbali katika hospitali ya Temeke na Mafinga ambazo kwa ujumla zitagharimu zaidi ya shilingi milioni 500.
Na msaada huu tutaweza kuboresha zaidi huduma katika mji wetu wa Mafinga.
Utasaidia kuimarisha mahudhurio yao, lakini kwa kiasi kikubwa sana tunategemea utasaidia kuhakikisha kwamba hawa vijana watakapokuwa wamemaliza chuo wataenda kujitegemea.